Historia ya tukio la kushangaza la mtu aliyejitambulisha anatoka Taured. Hili ni moja la tukio la kustajabisha na kusisimua sana ambalo halikuwahi kutokea duniani na pia tukio lisiloelezeka kabisa kwa mafumbo yaliyomo ndani ya tukio zima na kuwaacha wanahistoria njia panda kwa kila mmoja kujitahidi kulielezea tukio anavyoona yeye. Kwa karne ya 20, hili ndilo tukio la ajabu alielezeki kabisa. Mnamo mwaka 1954 mwezi Julai, ambao mwezi huu unakuwaga ni kipindi cha joto nchini Japani, ila kwa mwaka huu ilikuwa tofauti kidogo na miaka mingine iliyopita, kwani kulikuwa na joto kali sana nchini humo. Basi siku hii katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Haneda, kwa jina lingine unafahamika kama uwanja wa ndege wa kimataifa wa Tokyo, ambao uwanja huu ulikuwa uwanja bize sana nchini Japani katika mji wake mkuu wa Tokyo. Hii siku ilikuwa kama siku zingine katika uwanja huu kwa kupokea na kusafirisha watu pamoja na mizigo kwenda maeneo tofauti ndani ya nchi Japani na nje ya nchi. Katika ndege nyingi zilizoshusha abiria siku hiyo katika uwanja wa Haneda kulikuwa na ndege mojawapo ya shirika la Ulaya ambayo nayo ilishusha abiria wake katika uwanja huu wa ndege. Katika abiria walioshushwa na ndege hii kulikuwa na abiria mmoja ambaye jina lake halifahamiki mpaka leo hii, na muonekano wake alikuwa ni mwanaume mwenye umri kati ya miaka 35 mpaka 45. Ni mzungu anayefuga ndevu. Huyu abiria alielekea mpaka kwenye dawati la uhamiaji la pale Tokyo na kukutana na maafisa wa uhamiaji na kuanza kufanya nao maongezi. Huyu jamaa alianza kumwambia afisa wa uhamiaji aliyemkuta pale kuwa anaomba apigiwe muhuri kwenye pasipoti yake. Yule afisa wa uhamiaji hakusita kabisa, kwani ilikuwa ni taratibu za kazi kufanya hivyo, na akamwomba pasipoti yake huyu jamaa ili aipige muhuri. Huyu jamaa akampatia ile pasipoti afisa uhamiaji na ikapokelewa. Kama taratibu zilivyo katika kitengo cha uhamiaji, basi yule afisa uhamiaji alianza kwa kuikagua ile pasipoti. Ghafla yule afisa uhamiaji akapatwa na mshtuko ambao yule jamaa aliuona, ila yeye wala hakushangaa kwa nini afisa uhamiaji ameshtuka. Yeye alikuwa akikaza tu macho akisubiri muhuri upigwe aondoke zake. Afisa uhamiaji akamuuliza huyu jamaa, wewe umetoka nchi gani? Yule mwanaume akamjibu, ina maana huoni hapo nimetoka nchi gani au kuna tatizo lingine? Yule afisa uhamiaji akamwambia, nijibu, kwani nina maana yangu kukuuliza swali hili. Yule mwanaume hakuonesha hali yoyote ya dharau mpaka muda huo, kwani aliamua kumjibu kwa kumwambia, mimi natoka katika nchi ya Taured kama ilivyoandikwa kwenye pasipoti yangu. Yule afisa akamuuliza, hii nchi yako ipo katika bara gani? Akamjibu huku amekunja uso kuwa nchi yangu ipo katika bara la Ulaya. Yule afisa uhamiaji akamwambia, nina wasiwasi na pasipoti yako, sitaweza kukupigia muhuri mpaka kwanza niwasiliane na wenzangu. Yule mwanaume bila hofu yoyote akamjibu, sawa, ila nina haraka sana, naomba ufanye haraka kuwasiliana na hao wenzako ili niweze kuendelea na shughuli iliyonileta hapa Japani. Yule afisa uhamiaji akanyanyuka na kufuata wenzie waliokuwa karibu tu na yeye na kwenda kufanya nao mazungumzo yaliyodumu kwa takriban dakika 15, na baada ya hapo wenzake wapatao wanne wakamwambia, mwambie huyo mwanaume aje ofisini ili tuongee naye vizuri, kwani ishu yake siyo ya kitoto na ni ngeni kwetu. Wale wenzake walitangulia ofisini ambako kule kulikuwa na mkubwa wao kikazi, na yule afisa uhamiaji mwingine alienda mpaka pale kwa yule mwanaume na kumwambia tuelekee hivi kwa mahojiano mafupi, na yule mwanaume alitii lile agizo bila ubishi wowote, na wakaelekea wote kule ofisini walikotangulia wenzao. Baada ya wote kufika ofisini, wakaanza kumhoji, hii nchi mbona haiko kwenye dunia yetu na wewe unasema umetokea huko? Yule mwanaume akawaambia, mbona hii nchi ipo miaka yote hapa duniani, inakuwaje nyie hamuitambui? Na juzi tu hapa mwezi wa 3 nilikuwa hapa Japani na kwa pasipoti yangu hii, iweje leo mnisumbue hivyo? Wale maafisa wakaanza kufuatilia kuona anachoongea ni kweli, na baada ya kufuatilia wakakuta ni kweli alishawahi kuja nchini Japani, tena katika mji wa Tokyo mara 3 katika miaka miwili iliyopita. Hapo vichwa vinaanza kukunwa kwa kutoelewa hiki ni nini na alipitaje hapa uwanjani na pasipoti hii ambayo leo hii wanaishangaa kuiona.
Kichwa kilikunwa zaidi baada ya kufuatilia na kuona kuwa pasipoti ile aliweza kuzunguka nchi nyingi ukiacha na Japani. Na kushangaza zaidi ni vipi anapitaje na hii pasipoti ya nchi ambayo haitambuliki duniani. Vichwa vikazidi kuwawaka moto hao maafisa. Afisa mkuu aliomba ramani ya dunia iletwe na apewe huyu mwanaume aoneshe hiyo nchi yake iko wapi katika ramani. Yule mwanaume akaipokea ile ramani ya dunia na kuanza kuishangaa kwa kuuliza maafisa uhamiaji, mbona ramani yenu iko tofauti na ile ninayoijua? Ila pia hata hii ramani ninaweza kuonesha nchi yangu ilipo. Basi yule mwanaume akaonesha nchini kwake kupitia ile ramani, na alipoonyesha nchi yake ilipo kwa ramani ya dunia yetu ni nchi ya Andorra, baadhi ya sehemu za nchi ya Spain na Ufaransa. Maafisa uhamiaji wakamwambia yule mwanaume kuwa mbona hii sio nchi ya Taured kama unavyosema na pasipoti yako inavyoonyesha? Yule mwanaume akawa sasa amekasirika na kuanza kuambia kwa ukali, katika ramani hapa ndipo inapopatikana nchi yangu ya Taured na pasipoti si hii inajieleza. Maafisa nao walikuwa wanapagawa, kwani ile pasipoti kiukweli walivyoiangalia ilikuwa ni pasipoti halali kabisa na ikionyesha ni nchi ya Taured. Muda wote huo walikuwa wakiongea naye kwa lugha ya Kijapani na alikuwa akiongea vizuri kama Mjapani vile. Maafisa wakamuuliza, nchi yako inaongea lugha gani? Yule mwanaume akawajibu, wanaongea lugha ya Kifaransa. Maafisa wakaanza kumuongelesha Kifaransa kuona kama anakijua kweli au muongo. Yule mwanaume akakiongea Kifaransa kwa ufasaha kabisa. Maafisa wakaanza kumuongelesha lugha zingine tofauti na hizo mbili, na cha kushangaza, kila lugha wanayomwongelesha huyu mwanaume alikuwa anajibu kwa ufasaha kama utafikiri ni mtu aliyezaliwa katika lugha hizo. Maafisa walichoka kweli kwa maajabu ya huyu mtu na nchi yake hiyo isiyojulikana. Wakamwomba briefcase yake aliyokuwa ameibeba na kuifungua kwa ajili ya kuikagua, na yule mwanaume aliwapa ile briefcase bila tatizo lolote. Yaani alionekana ni mtu wa kujiamini sana na afanyalo. Baada ya kufungua ile briefcase, wakakuta ndani kuna fedha za nchi tofauti tofauti ambazo zilikuwa halali kabisa na leseni ya gari inayoonyesha huyu mwanaume amefuzu kuwa dereva katika nchi ya Taured. Maafisa uhamiaji walichoka kweli kuona leseni ile, nayo ukiangalia inaonekana ni yenyewe kabisa. Maafisa uhamiaji wakamuuliza yule jamaa kuwa umekuja nchini Japani kwa dhumuni gani na una mwenyeji yeyote huku au ulipanga kufikia wapi? Yule mwanaume akawambia, mimi nimekuja kuonana na kampuni fulani. Akaitaja jina na akasema hana mwenyeji yoyote, ila alikuwa amebuki chumba katika hoteli fulani, nayo aliitaja jina. Majina yote aliyoyataja kuhusu hiyo kampuni na hoteli kweli yalikuwepo. Maafisa uhamiaji wakawasiliana na kampuni pamoja na hoteli alizozitaja huyu mwanaume. Walianza na kampuni ambayo yenyewe ilitoa mrejesho kuwa hawamtambui huyo mtu na hawana miadi na mtu yoyote wa aina hiyo. Na kule kwenye hoteli nao walisema pia hawamtambui huyo mwanaume na hajabuki chumba chochote katika hoteli yao. Maafisa uhamiaji wakamwambia, mbona hiyo kampuni na hoteli ulizozitaja hazikufahamu kama wewe ulivyodai? Yule jamaa akawajibu kwa kukazia vile vile kuwa amekuja kwa ajili ya hiyo kampuni na amebuki hoteli kwa ajili ya kufikia hapo kwa muda wote atakaokuwepo nchini Japani. Maafisa wakakaa pembeni na kuanza kujadiliana nini wafanye, na baada ya muda kidogo wakaja na maamuzi ya kumuhitaji wamshikilie kwa siku hiyo mpaka kesho yake kwa ajili ya mahojiano na uchunguzi zaidi, kwani safari yake ina utata sana. Na kitu kingine maafisa walichokihisi kutoka kwa huyu mtu, huenda huyu mtu inawezekana akawa ni mhalifu. Yule jamaa baada ya kuambiwa hivyo alianza kulalamika kuwa wanamchelewesha mambo yake kwa huo uamuzi wao wa kumshikilia mpaka kesho yake. Ila maafisa uhamiaji hawakumsikiliza kwa hilo, kwani waliendelea kushikilia uamuzi walioamua kuufanya dhidi yake. Jamaa akaongea kitu ambacho wale maafisa uhamiaji hawakutilia maanani. Wakaanza kumuona huyu mtu kama ni kichaa fulani au mhalifu fulani aliyepagawa, kwani alisema hivi: nina kazi nyingine pia inayonihitaji nifanye mpaka kufikia kesho, ambayo ni muhimu katika uokozi wa sayari hii.
Maafisa uhamiaji wakamchukua yule jamaa na kumpeleka kwenye hoteli moja karibu kabisa na uwanja wa ndege kwa ajili ya kumhifadhi chini ya ulinzi hadi kesho yake, ambayo ndio walitaka kumhoji na kumchunguza kwa umakini zaidi. Ila pasipoti na leseni zake maafisa uhamiaji waliendelea kuzichukulia kwa kuzihifadhi ndani ya ofisi zao kama ushahidi wao katika uchunguzi wao. Baada ya jamaa kupelekwa mpaka hotelini, akachukuliwa chumba ambacho kililipiwa na idara ya uhamiaji ya Japani, na jamaa akaambiwa atalala mule kwa usiku ule mmoja kwa ajili ya mahojiano kesho. Jamaa hakukataa, alikubali kuheshimu maamuzi ya maafisa uhamiaji kwa kupata usingizi mule ndani. Katika kile chumba alicholala yule jamaa, nje ya mlango wake kuliachwa maafisa uhamiaji wawili kumlinda mpaka hiyo asubuhi watakayokuja kumchukua. Ilipofika saa 2:30 usiku, mhudumu wa hoteli alileta chakula mpaka pale mlangoni na kumpa yule afisa mmoja uhamiaji na kukiingiza na kumpatia aweze kula chakula cha siku. Alipomaliza kumpatia yule afisa uhamiaji, alitoka zake nje na kuendelea na ulinzi pale nje akiwa na mwenzake kusubiria hiyo kesho ifike. Walinzi walilinda eneo la chumba usiku mzima bila kusumbuliwa na yule jamaa wala mtu yoyote kutoka nje. Yaani hali ilikuwa shwari ule usiku mzima wa ulinzi katika ile hoteli, kuanzia ulinzi wa pale chumbani hadi wa nje ya hoteli ambako napo kulikuwa na walinzi. Asubuhi na mapema, maafisa wa uhamiaji pamoja na kamanda wa polisi wa mji wa Tokyo kwa pamoja walifika mpaka pale hotelini na kwenda hadi kwenye kile chumba, na hawakukuta wale walinzi kwa nje, na wakasalimiana nao na kuwauliza hali ilikuwaje, na kujibu ilikuwa shwari kuliko tulivyokuwa tukidhani kuwa huyu mtu huenda angetusumbua. Baada ya maongezi yale, walinzi wakafungua mlango kwa ajili ya kumchukua kwenda kufanya mahojiano naye. Walivyofungua tu mlango wakapatwa na mshangao baada ya kuona chumba kitupu na kuanza kumtafuta ndani ya chumba kizima, labda amejificha sehemu. Wakikagua chumba mara nyingi nyingi bila kumpata yule jamaa ndani. Wakaangalia labda atakuwa amepitia dirishani, ila napo hakuonekana dalili yoyote kama mtu huyu amepita dirishani, kwani kwenye ile hoteli maafisa walichagua kumhifadhi mule, wakijua kabisa katika hoteli ile hakuna kibaraza kwa nje ya dirisha kinachoweza kumsaidia yule jamaa kupata msaada wa kutokea kupitia dirisha. Jengo lilikuwa flati, ukitoka tu dirishani unaanguka chini, hakuna pa kushikia. Maafisa walianza kuchanganyikiwa na kuona haya ni mauzauza kabisa, na kuanza kuuliza kwa walinzi wa nje pamoja na wageni waliokuwepo ndani ya vyumba vingine karibu na cha yule jamaa, na haikuwapa mwanga wowote kabisa, kwani jibu lilikuwa sijamwona mtu kama huyo. Maafisa wakaona ni vyema warudi kule ofisini na kutumia ile pasipoti pamoja na leseni yake waliozuia jana asiondoke nayo kuitumia katika harakati za kumtafuta huyu jamaa. Basi wakaondoka wote kuelekea ofisini, kwa sababu hakukuwa mbali na pale hotelini. Waliweza kufika mapema katika ofisi zao za uwanja wa ndege. Baada ya kufika walipagawa na kuchoka zaidi baada ya kukuta zile dokumenti zote hazionekani, na wakati mule ndani palifungwa na ofisa mkuu wa uhamiaji mwenyewe, na yeye ndo akawa wa kwanza kufungua mule ofisini tangu jana yake alivyofunga ofisi yake. Sasa dokumenti zimepoteaje? Na jamaa naye amepoteaje? Swali likawa gumu sana. Swali hili ni gumu sana mpaka leo hii. Uchunguzi ukaanza kufanyika kujua huyu jamaa alitorokaje na zile dokumenti zake nazo zilipoteaje pale ofisini kwa mkuu. Timu iliyoundwa kuchunguza hili sakata waliofanya uchunguzi wao kwa muda wa miezi 14 na kuja na ripoti yao kuhusu hili tatizo zima la huyu jamaa wa nchi isiyofahamika ya Taured. Kwanza walikubaliana wote kuwa huyu jamaa hajulikani alipoteaje pamoja na hizo dokumenti zake ambazo zilikuwa ofisini, na ripoti iliendelea kusema kuwa hakuna namna yoyote kuwa huyu jamaa alitoroka kupitia dirishani kutokana na kuchunguza sana chumba kizima alicholala siku ile, na mazingira ya dirisha hayakuwa rafiki kwa jamaa kuweza kutoroka. Ripoti ziliendelea kusema huyu jamaa anaweza kuwa katika nadharia mojawapo kati ya hizi mbili. Ya kwanza, inawezekana kabisa huyu jamaa alikuwa anatokea katika sayari nyingine na alikuwa amepotea njia katika kwenda sehemu husika aliyokuwa akienda, na hii ni kutokana na nchi yake aliyoitaja ya Taured, kwani nchi hiyo isiyopatikana katika sayari yetu ya dunia, na inaonekana dhahiri kuwa hii nchi itakuwepo ila kwenye sayari yao huko.
Ripoti iliendelea kusema kuwa kwa mahojiano waliofanya na maafisa wa uhamiaji waliompokea huyu jamaa, wanasema kuwa ile passport ilikuwa halali kabisa kwa kuonesha nchi husika ya Taured na kuonesha pia ameshasafiri nayo sana katika nchi zetu za hapa duniani. Kuhusu swala la hela alizokuwa nazo ambazo zinatumika katika sayari yetu, inawezekana alizipata baada ya kuja duniani au nazo hutumika huko katika sayari yao huko. Na kujua lugha nyingi, hiyo inatokana na uwezo mkubwa aliyokuwa nao. Hawa watu wanaoishi sayari tofauti na yetu kuwa na uwezo wa kujua lugha tofauti tofauti bila kujifunza kokote. Kutokana na nadharia ya kwanza, inaonyesha kabisa huyu jamaa ni kiumbe kutoka sayari nyingine, na ndiyo maana ameweza kupotea bila kujulikana alipoteaje, na dokumenti zake nazo zikapotea kumfuata huko aliko. Na yote hii ni kutokana na uwezo mkubwa waliobarikiwa hawa viumbe wasioishi katika dunia yetu. Ya pili, inawezekana huyu jamaa akawa ametokea miaka ya huko mbele, yani future, na kurudi miaka ya kwetu sasa hivi. Hapa akimaanisha inawezekana jamaa ametokea mfano mwaka 3000 na kuja mpaka mwaka 1954, na hii ni kutokana na kuamini kuwa miaka inavyozidi kwenda mbele teknolojia nayo inakuwa sana. Na jamaa alivyoweza kutoroka pamoja na dokumenti zake inaonyesha binadamu wataoishi miaka hiyo aliyotoka jamaa wana uwezo wa kufanya hivyo bila kupatikana kutokana na teknolojia iliyopo huko mbeleni. Na hiyo nchi yake ya Taured inaonekana huko mbeleni itakuja kuwepo kufikia hiyo miaka aliyoitaja yeye, na ndo maana alikuwa akishangaa sisi binadamu wa mwaka huo wa mwaka 1951 tulivyokuwa hatuitambui nchi hiyo. Hii inamaanisha nchi ya Andorra pamoja na sehemu za nchi ya Ufaransa na Uhispania zitakuja kuungana na kutengeneza hiyo nchi ya Taured huko mbeleni. Kuhusu fedha alizokuwa nazo na kujua lugha nyingi, inawezekana alizipata hizo fedha hapa duniani katika hii miaka yetu ya 51, pamoja na kujifunza lugha hizo na kuzijua hizo lugha kutokana na kuishi miaka ya huko mbeleni hapa duniani. Kumalizia hii nadharia ya pili ni kuwa kuna kauli alisema yule jamaa kuwa amekuja kufanya kazi ambayo ni muhimu katika uokozi wa dunia yetu, ambayo hii kauli imeshindikana kunyumbulika kabisa. Alikuwa akimaanisha nini? Na je, alifanikiwa kufanya hicho kitu? Kama hakufanikiwa kukifanya, italeta athari gani kwa dunia yetu? Hapa tuko njia panda mpaka leo hii. Na hapa ndo mwongozaji wa filamu ya The Terminator Bwana James Cameron, ambaye ni raia wa Canada, alipata wazo la kutengeneza hii filamu ya Terminator kutokana na kauli ya huyu jamaa kuwa amekuja kufanya uokozi kusaidia dunia yetu, ambapo katika hii filamu alitumia maroboti mawili yaliyotoka miaka ya mbele, yaani future, ambako mmojawapo alikuja kwa dhumuni la kumua yule kijana na mama yake, huko roboti lingine lenyewe likiwa limekuja kumlinda yule kijana asiuawe. Makala hii ya leo inaletwa kwenu na elimbure.com. Elimbure.com ni platform ambayo inatoa elimu bure ya sekondari kwa mfumo wa video na pia kuna mitihani ambako unaweza kujipima uwezo wako. Na yote hii ni bure kabisa, yaani hakuna malipo. Programu hii inaletwa kwenu na brandi Genesis Africa ikiongozwa na Cornelius Gresham. Kwa stori na taarifa hizi nifuatilie kupitia Instagram, Facebook na Twitter. Kote anatumia jina la Vista Mata. Pia usisahau kusubscribe katika YouTube chaneli yangu ya Vista Mata.